Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mtazamaji wa ZamaradiTV? Karibu sana katika Social Media Updates na Fatna Ramole. Na miongoni mwa stories zilizo make headlines ndani ya social media ni pamoja na msanii Diddy ambaye ametimiza umri wa miaka 55 Jumatatu Novemba 4. Mwanzilishi huyo wa Bad Boys Records aliungana na watoto wake kwa njia ya simu ili kusherehekea siku hiyo muhimu. Tumfahamu zaidi Sean John Combs almaarufu kama Diddy, zamani Puff Daddy au P. Diddy, ni rapa nguli wa Kimarekani, mtayarishaji wa rekodi na mwanzilishi wa Bad Boy Records. Lakini pia ni mshindi wa tuzo ya Grammy mara tatu. Combs alifanya kazi kama mkurugenzi wa talanta katika Uptown Records kabla ya kuanzisha lebo yake binafsi ya Bad Boy Records mnamo mwaka 1993, ambapo alisifika kwa ugunduzi na maendeleo ya wasanii, wa muziki wakiwemo Notorious B.I.G., Mary J. Blige na Usher. Diddy alianza kazi yake ya kurekodi kufuatia mafanikio ya msanii wake wa kwanza Notorious B.I.G. ambaye alimtumikia kama meneja na mtu wa kuhype. Albamu ya kwanza ya Combs, No Way Out, mwaka 1997 ilifikia kilele cha Billboard 200 na kupokea cheti kutoka kwa muungano wa sekta ya kurekodi ya Marekani. Nyimbo zake mbili za kwanza, Can't Nobody Hold Me Down na I'll Be Missing You, zilichukua nafasi ya kwanza kwenye Billboard Hot 100 za Marekani. Wimbo wa mwisho ulikuwa wimbo wa kwanza wa hip hop kushika nafasi ya kwanza kwenye chati. Albamu zake za pili na tatu, Forever ya mwaka 1999 na The Saga Continues ya mwaka 2001, zote zilishika nafasi ya pili kwenye Billboard 200, huku albamu yake ya nne Press Play ya mwaka 2006 ikishika nafasi ya kwanza kwenye chati. Combs kisha aliunda kundi la muziki la Diddy Dirty Money na waimbaji wa R&B Kalenna Harper na Don Richard ili kutoa albamu ya ushirikiano Last Train Paris ya mwaka 2010 ambayo ilishika nafasi ya 7 na kuungwa mkono na wimbo mmoja Coming Home. Albamu yake ya tano ya studio ambayo ni albamu ya upendo au kama tunaweza kusema The Love Album, Off the Grid ya mwaka 2023 ilipokelewa kwa wastani. Diddy pia aliwahi kufanya kazi kama mtayarishaji wa vipindi katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo kipindi cha MTV cha Making the Band. Diddy alizindua mavazi yake ya Sean John mwaka 1998 na kushinda tuzo ya mwanamitindo bora wa nguo za kiume wa mwaka kutoka Baraza la Mitindo mnamo mwaka 2004. Licha ya mafanikio yake, kwa sasa msanii huyo anakabiliwa na msururu wa tuhuma za unyanyasaji wa kingono ambazo zinaweza kuhitimisha kazi yake ya miongo mitatu. Mwishoni mwa mwaka 2023, mpenzi wake wa zamani Cassie Ventura aliwasilisha kesi ya unyanyasaji wa kingono dhidi yake na kuwasuluhisha nje ya mahakama. Rapa huyo wa Marekani alikuja kukamatwa mnamo tarehe 17 Septemba na kushtakiwa kwa utumwa wa kingono na utapeli na waendesha mashtaka wa New York. Tangu kufunguliwa mashtaka, zaidi ya madai mapya 120 yameibuka dhidi ya Combs ambaye alikana kufanya makosa hayo. Hakimu alimnyima dhamana baada ya waendesha mashtaka kusema ni tishio kwa jamii. Combs amekanusha tuhuma zote za makosa ya jinai, lakini anakabiliwa na kazi kubwa ili kusafisha jina lake. Kwa sasa anasubiri kesi katika kituo cha kizuizi cha Metropolitan huko Brooklyn, ambapo kesi yake inatarajiwa kuanza hapo Mei 5 mwaka 2025. Jina langu ni Fatna Ramole na hii ni Social Media ya ZamaradiTV.